Vanessa Mdee ambaye hajasikika siku nyingi sana kwenye game ya Bongo Flava amefunguka kwa mara ya kwanza na kuzungumza akikiri ya kwamba hakuacha mziki kama vile ambavyo watu wengi waliipokea. Utakumbuka ile mara ya kwanza wakati anatangaza kusema kwamba anasimama mziki, hakusema kwa muda gani, kitu ambacho kilipelekea mashabiki wakaamini ya kwamba huenda ndio ikawa bye bye, kwani Vanessa Mdee aliamua kuchagua kuwa mama wa familia ambaye kwa hivi sasa ana watoto wawili, lakini pia ni mke wa Rotimi ambaye pia ni msanii na mwigizaji maarufu ulimwenguni. Sasa Vanessa Mdee bana, kupitia TikTok ameingia live, na wakati yuko live alifunguka kidogo pale baada ya shabiki kumuuliza mbona sijaona wimbo wako mpya siku nyingi. Ikabidi Vanessa mjibu, akaeleza situation nzima ilivyokuwa ya kwamba hakuacha mziki bali alichukua mapumziko mafupi kwa lengo tu la kujaribu kuweka sawa, kwa sababu kuna kipindi alikuwa anapitia msongo wa mawazo, lakini pia kuna vitu ambavyo alikuwa akivifanya akaona kabisa haendani navyo kuvifanya, yani anahitaji Roho Mtakatifu. Wakati akielezea hilo zaidi, Vanessa alienda mbali na kusema ya kwamba ilibidi ni kama Roho wa Mungu alikuwa akimuita kwa yeye kufanya mazuri, na ndio maana akabidi atulie kwanza, alee familia kwanza, lakini pia ajiweke sawa kiroho pamoja na afya yake akili viweze kuwa sawa.
Ni muda mrefu sijasikia ngoma yako mpya.
Got it. Okay, so mimi nilichukua break from industry ya mziki na nilizungumzia kwenye podcast yangu. Nilichukua break kwa sababu kulikuwa kuna vitu ambavyo nilikuwa si haviendani na mimi tena, na nilipata changamoto sana kupitia msongamano wa mawazo.
Ndio,
I was depressed. I was going through a big depression and I needed a change.
ndio,
Isitoshe, nilikuwa naona kama Roho Mtakatifu wa Bwana alikuwa anataka kuniongoza kwenda direction tofauti. So nikachukua muda ku take care of my mental health, kuchukua muda ku take care of my spiritual health, na pia pamoja na hayo yote kujenga familia.
ndio,
So kama Mungu alikuwa anataka kuniongoza kwenye path nyingine.
ndio,
Mziki nilikuwa kwenye damu yangu, mziki siku zote ni kitu ambacho nakipenda sana na ni kipaji ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu.
kuelewa.
So kusema nimeacha mziki sio.